أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي علا في توحده ودنا في تفرده وجل في سلطانه وعظم في أركانه وأحاط بكل شيء علما وهو في مكانه. ثم الصلاة والسلام وتحية والإكرام الذي جاء بكتابك الشمس وضحاها وبسنته كالقمر إذا تلاها ومن تمسك عنهما عاش في ضوء النهار إذا جلاها ومن أعرض عنهما عاش في ظلمات الليل إذا يغشاها. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه بعد بسم الله الرحمن الرحيم: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. ويقول رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من أصبح مرضيا لأبويه أصبح له بابان مفتوحان إلى الجنة. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بداية أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Naam, ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehema na amani zimfikie kiongozi wetu na kipenzi chetu na kipenzi cha Mwenyezi Mungu ambaye si mwingine ni Mtume Muhammad, rehema na amani ziwe juu yake na kipenzi chake kitakatifu na kizazi chake kitakatifu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutanisha tena katika safari nyingine tukiwa tunakumbushana yale ambayo yalisahaulika au yanakumbukwa lakini hayatendewi kazi. Leo mada ambayo tutaendelea nayo ni mada inayosema kuwatendea wema wazazi wawili, lakini na hasara za kuwafanyia ubaya wazazi wawili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa neema kubwa ambayo ni ya kutupa wazazi ambao wameweza kutuleta hapa duniani kwa fadhila za yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu akatuwekea wajibu wa kuwatendea wema na matendo mazuri wazazi hao. Na huu ni mpangilio wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyotoka kuzungumza kwamba Mwenyezi Mungu yeye alitaka afahamike, na katika ufahamikaji wake akaumba viumbe, kisha akajalia miongoni mwa ibada zake ni kuwatii baadhi ya viumbe. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia tena katika moja ya ibada nyingine aliyoweka kwetu sisi wanadamu ni ibada ya kuwahifadhi na kuwatendea wema wazazi wetu wazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an sura ya 18 aya ya 23 mpaka ya 24: Wakadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, hakika Mola wako ameamrisha asitiiwe mtu yeyote isipokuwa, asiabudiwe mtu yeyote au asiabudiwe yeyote isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu, na wazazi wawili kutendewa wema. Kisha Mwenyezi Mungu anaendelea anasema, imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma Hao wazazi wako wawili atakapofikia mmoja wao au wote wawili uzee, fala takul lahuma ufi, basi haifai kwa wewe mtoto kutoa kauli kwa wao hata ile kusema a. Kwa Kiswahili kingine tunaweza kusema haifai hata kumguna mzazi wako. Tutakuja kueleza Ahlulbeiti alayhim afdalu salatu wassalam namna gani walivyokuja kufasiri maana ya neno la kuguna au neno a. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha baada ya kutuambia kwamba haifai hata kuwaguna wazazi wetu wawili, lakini pia akatuambia wala tanharuhuma, tusiwakemee wazazi hao wala msiwakemee, wakullahuma qaulan karima, bali semeni nao kwa kauli ya heshima. Ukiangalia mafundisho haya utakuja kukuta kwa wakati tulionao yanatumika sana. Unamkuta kijana yeye ameweka kwanza, kajiweka mbele yeye mwenyewe kiasi ambacho anaongea na wazazi wake kama anaongea na marafiki zake waliopo mtaani. Kauli ndo hizo za mtaani. Mwenyezi Mungu anasema ongea na mzazi wako kwa kauli ya heshima. Habari alizozikemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusigune, lakini sisi imekuwa ni msemo wa kawaida kwa wazazi wetu. Tena jambo jingine ambalo tunaweza tukaguna kuwaguna wazazi inakuwa ni kwa faida yetu sisi wenyewe. Yaani mzazi anaonyesha mapenzi kwa mtoto, lakini mtoto anaona yale sio mapenzi bali ni tabu ambazo ameamua kuziamsha mzazi. Haya ni mambo ambayo tayari sisi vijana hasa hasa tumeshaingia katika hasara. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi niliyoitanguliza anatuambia, man asbaha mardhiya biwalidayhi, yule ambaye ataamka hali ya kuwa ni mwenye kuridhiwa na wazazi wake wawili, asbaha lahu babani, basi atakuwa ni mwenye kuamka hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asbaha lahu babani maftuhani ila aljanna, Mwenyezi Mungu amemfungulia milango miwili ya peponi. Tuangalie namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyochukulia umuhimu wa mzazi. Ndio maana unakuta Alimamu Jafar Sadiq alayhi salam, kuna mtu mmoja alimjilia Alimamu Jafar Sadiq alayhi salam akiwa anadai anaweza akafanya jambo ambalo litaonekana amemlipa mzazi yale ambayo ameyafanya. Imam Jafar alayhi salam akamwambia, huwezi kulipa hata tabu ya usiku mmoja, haiwezekani kumlipa mzazi. Yaani wewe ufanye lolote utakalolifanya, pengine wewe ni mabilionea, lakini hizo pesa zako unataka uzifanye iwe ni jazaa au malipo ya kumlipa mzazi wako. Imam Jafar alayhi salam anasema hutoweza kulipa hata tabu ya usiku mmoja. Sasa angalia, mtu anaweza akasema mimi na mabilioni naweza nikamfanyia mzazi chochote anachokitaka. Haiwezekani, haiwezekani. Sasa imeshakuwa hivyo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kapangilia mpangilio huo, na atakayesema hivi tutakuwa tunaona huyu mtu anakaribia kufanya kufuru. Utamlipa vipi mzazi? Kwa mfano kama mama umwambie nataka nikulipe yale ambayo ulinitendea, utaweza kumweka tumboni kwako? Ikiwa mama yako alikubeba katika tumbo lake, unaposema nataka nikulipe, ili ijulikane kwamba Mwenyezi Mungu aliposema, Imam Sadiq alayhi salam aliposema kwamba haiwezekani kumlipa mzazi hata tabu ya usiku mmoja, haiwezekani. Kwa mfano kama huo, mama vipi unaweza ukamlipa tabu ya usiku mmoja? Amekubeba tumboni kwake miezi 9. Je, utaweza kumweka tumboni kwako? Kwa maana hiyo itakuwa ni daura nyingine unataka kuianzisha. Mama yako yani Mwenyezi Mungu aanze kumuumba upya ili atokane na wewe, na hilo haliwezekani.
Sawasawa na maji yawe yanapanda mlima, hicho kitu hakitokei tena, zitakuwa ni ndoto. Kwa hiyo haiwezekani kwa mzazi kulipwa hata tabu ya usiku mmoja, kama anavyotuambia Al-Imamu Sadiq alayhi salam. Tunapozungumzia kuwatendea wazazi, kuwatendea wema, kuwatendea mema wazazi, tunamaanisha kitu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa ametunukulia vitu ambavyo ilikuwa vikifasiriwa vitu hivyo, basi tunakuwa tumeshapata muundo kamili wa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakitaka. Kuna maisha ya aina mbili. Katika tunapokuwa katika ulimwengu kuna maisha ya namna mbili. Lakini kwa sasa hayo maisha sisi hatuyafanyi kwa sababu ya roho tulizokuwa nazo kuwa ngumu na kujiona kwamba haiwezekani, na bila kujua ya kwamba unapoishi na mtu, ukiwa unaishi peke yako, riziki yako inakuwa ni mzunguko wa peke yako, lakini utakapoishi na mtu mwingine pia Mwenyezi Mungu anaongeza mzunguko mwingine wa riziki ambayo wewe pengine ungeipata, ingekuwa uikose, lakini kutokana na mtu huyo unaishi naye mwingine ukapata riziki hiyo. Vipi iwe kwa mzazi ukaona tabu kukaa naye pengine kwa wiki mbili au siku mbili? Mtu inafikia anamwambia mzazi wake, kwa mfano maisha ya sasa, mzazi ametoka kijijini amekuja mjini bila taarifa, pengine anasema mama, ungeniambia kama unakuja mimi ningejiandaa. Maanake mzazi ameshafanya kosa, na hivyo itakuwa ndio mzozo wa huyu mtoto pamoja na mzazi wake. Mzazi anaweza akatoa majibu yake, ikiwa wewe nimekuzaa mimi, hapa ni nyumbani kwangu, vipi natoa taarifa ya kuja mimi huku? Pengine tukija mjini ndio tumefika, hata hizo habari za kupiga simu tena kuwapigia wazazi hakuna, mpaka uambiwe na mtu, mama yako nimetumwa na mama yako anaumwa, nimetumwa na baba yako anaumwa, kwa hiyo nimeambiwa nikupigie simu ili upate habari hii. Lakini sisi wenyewe kuwapigia simu wazazi, hiyo inakuwa ni ugumu ambao tayari tumeshaweka kutokana na ubaya wa roho zetu tulionao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshabainisha mambo ambayo tayari mtu ambaye hataki kuwatendea wazazi wake wawili wema anapata kitu gani? Ni hasara kubwa anaipata mwenye kuwatendea wazazi wake ubaya. Kama ilivyo fasiri ya kwanza tuliyoitoa, Mtume wa Mwenyezi Mungu akituambia yule ambaye ataamka hali ya kuwa amewaridhia wazazi wake, ameridhiwa na wazazi wake wawili, Mwenyezi Mungu umfungulia milango miwili ya peponi mtu huyo. Sasa hivyo hivyo inakuja hadithi nyingine, Mtume Muhammad anatuambia na yule atakayeamka tayari hajapata ridhaa ya wazazi wake wawili, basi ataamka hali ya kuwa amefungua milango miwili, amefunguliwa milango miwili ya motoni na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja mtu mmoja alimjilia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam akiwa anataka kumshtakia mjumbe wa Mwenyezi Mungu, akimwambia hakika yangu mimi na mzazi wangu, yani na baba yangu na nina mali, lakini baba yangu anaingilia mali zangu kana kwamba ni za kwake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakumchelewesha mtu huyo, akamwambia wewe mwenyewe na mali zako nyote ni miliki ya baba yako. Kwa hiyo baba anaweza akazipangia ratiba mali zako, japokuwa kwa sasa pia wanaweza wakaingilia hata ambao hawahusiki kwenye jambo hilo. Unakuja kukuta baba hafanyi vizuri, mzazi wa fulani hafanyi vizuri, yani kwa kuwa tu na yeye ameingia kwenye ratiba ya mali ya kijana. Tena anaweza kusema baba, mimi nilivyosumbuka, hujui mali nimezipataje, leo unakuja kunipangia ratiba kwenye mali yangu. Maneno haya yanatutoka tu, lakini hatujafikiria nini daraja la wazazi wetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inafikia kijana pengine anafanya kazi, anaona ni wepesi kumpiga mzazi wake. Inafikia mtu aoni uzito kuinua mkono wake na kumpiga mzazi wake.
Vitu vyote hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevikemea, havifai, ameharamisha kabisa vitu kama hivi kuvifanya kwa wazazi ambao wametuleta hapa ulimwenguni. Miongoni mwa visa ambavyo tayari vinaonyesha umuhimu wa mzazi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anajiandaa kwenda katika vita, kuna kijana mmoja ambaye yeye alikuwa ana mzazi wake wa kiume, ana mzazi wake wa kike. Akaja akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mimi nilikuwa nikitaka niende katika vita na wewe, lakini mama ananizuia kwenda kwenye vita. Mjumbe wa Mwenyezi Mungu anamwambia kijana huyu, nenda kakae na mama yako, kwa sababu kukaa na mama yako, utakapobaki huko na mama yako sawasawa na yule ambaye yuko katika jihadi fi sabilillah. Sasa hebu tuangalie uzito huu wa mzazi ambao tayari Mtume wa Mwenyezi Mungu anaufananisha na yule ambaye anakwenda kupambana na watu na mapanga. Kisha sisi tuone kitu cha kawaida tu. Jambo hili sisi Waislamu au sisi wanadamu, kwa sababu habari za kutomtii mzazi haziji kwa Waislamu tu, ni kwa wanadamu wote. Na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inapokuja inakuja kwa watu wote bila kuchagua ni nani, wewe dini gani, kwa sababu una sifa ya utu, unatakiwa kumtii mzazi wako kama alivyokuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye mambo gani yanayotakiwa kumtii mzazi, insha Allah Ta'ala tutakuja kueleza hapo mbele. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea katika aya ya 24 akiwa anatueleza tufanye nini kwa wazazi wetu. Anatuambia wahfidh lahuma janaha dhulli, kisha wainamishie bawa la unyenyekevu wazazi wako, yani uwaonyeshe mapenzi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kuangalia wazazi kwa jicho la huruma, la mapenzi na huruma, basi ni ibada. Yani upo katika ibada kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wako wengine wana mambo ya kuwatisha mpaka wazazi. Mtu anaamka amemkasirikia mzazi, pengine hajafanya kitu chochote, hataki tu kumuona mzazi wake kwa husuda yake na moyo mgumu alionao, hataki kumuona mzazi wake, anaamka amenuna. Sasa unamwangalia mzazi hali ya kuwa umechukia, umekunja uso. Mambo kama haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuharamishia kuyatenda kwa wazazi wetu ambao wametuzaa. Lakini mtu anaweza akasema ni mzazi gani ambaye anatakiwa afanyiwe hivyo? Kwa sababu neno kama hili linaweza likatokea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wazazi wawili, manake baba na mama, wale waliokuzaa, sio wale ambao pengine ni wakufikia. Manake nimekuta katika jamii moja, mtu anapofariki kuna mdogo wake, mdogo wake anarithi ile familia yake, manake kama alikuwa na mke anarithi yule mke. Kwa hiyo watoto wanamuita yule kama baba baada ya kuwa huyo ameondoka. Na wazazi hawa wengine huchukua majukumu ambayo yani anataka kumzuia mtoto mpaka jambo la kheri ambalo ni la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanazuiwa na watoto wanaogopa, wakiwa wanasema namtii mzazi wangu. Mzazi ambaye umeambiwa na Mwenyezi Mungu umtii kiasi ambacho pia umewekewa mipaka ya kumtii huyo mzazi, ni yule aliyekuzaa ambaye ni baba na mama, lakini hujaambiwa huyu ambaye hajakuzaa pengine amekulea umtendee ubaya. Hatumaanishi hivyo. Mwenyezi Mungu anasema uwainamishie bawa la unyenyekevu, yani waonyeshe mapenzi na huruma, uwahurumie. Waqul rabbi rahmuhuma kama rabbayani saghira. Kisha Mwenyezi Mungu anatufundisha namna ambayo tunaweza tukaishi nao watu hawa, kisha tukawa ni wenye kuwaombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu, ewe Mola wangu, ewe Mola wangu, wahurumie watu hawa, wahurumie watu hawa kama walivyonilea mimi nikiwa mdogo. Mwenyezi Mungu anatufundisha hivi, na kuna aya nyingine ambayo inaonyesha namna gani mtu pengine utakuwa ukimwombea mzazi wako. Mpaka katika swala unaweza ukamwombea mzazi wako kwamba Mwenyezi Mungu amuhifadhi na amweke na amlinde.
Hii yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kutuonyesha sisi namna gani hawa wazazi wetu walivyopewa kipaumbele. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akafikia kusema birrul walidain afdal min as-salat was-sawm wal-haji wal-umrat wal-jihadi fi sabilillah. Kuwatendea wema wazazi wawili ni bora kuliko swala. Kwa sababu gani? Kwa nini alisema ni bora kuwatendea wazazi wawili wema au kuwatendea mema wazazi wawili kuliko ni bora kuliko swala? Kwa sababu tumeshaambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba swala, mtu anayeswali ile swala ambayo ni yenye kunufaisha, ni yenye kuingia katika daraja ambalo Mwenyezi Mungu analitaka, ni ile swala ambayo inakuwa ni yenye kukataza maovu. Sasa kumtendea ubaya mzazi ni miongoni mwa maovu. Kwa hiyo kama utakuwa una swali lakini unamtendea mzazi wako ubaya, utakuwa bado swala yako haijakunufaisha, bado upo kwenye uovu na hivyo unafanya mazoezi. Ndio maana Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kumtendea wema mzazi wako ni bora kuliko swala na hija, kwa sababu hizi zote ni ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi hii inapatikana katika kitabu kinachoitwa Tadhkiratul Mawdu'at ukurasa wa 201. Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hivi, kama itatokea mzazi, yani mtu akawa ni mwenye kumchukiza mzazi wake, Mwenyezi Mungu hatakuwa radhi naye mtu huyo. Manake utakuwa unakaa, unaweza ukaona pengine wewe una mabalaa yanayokukumba kila siku, una raha katika ulimwengu, haujui ni nini na bado haujajifanyia uchunguzi kwamba kinachonisumbua ni nini. Pengine umemuudhi mzazi wako, lakini wewe huna habari na hayo mambo, unaona ni mambo ya kawaida. Ndio maana wengine unaona wakiona mambo hayaeleweki katika maisha yao, warejea wazazi wao na kuambia, jamani, wazazi wangu, kama kuna jambo ambalo nimewachukiza, basi naombeni mnisamehe, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe radhi, ampe baraka mtu yule. Lakini kwa wengine utakuja kuona, utawakuta hawana mpango. Unaambiwa waache waishi wanavyotaka, na mimi nitaishi ninavyotaka, nitahangaika ninavyotaka, Mungu akinipa sawa, Mungu asiponipa sawa. Maanake ni watu ambao wamekata tamaa na amali za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au ni wale waliokata tamaa na fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, ndugu zangu Waislamu, Al-Imam Bakir alayhi salam ambaye ni imamu na ni khalifa wa tano miongoni mwa makhalifa ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia kuwafuata na kuwatii, ambao wataongoza ulimwengu huu mpaka pale kiyama kitakaposimama. Makhalifa 12 wale, namba 5 ni huyu al-Imam Bakir Muhammad Bakir, mtoto au mjukuu wa Imam Husaini alayhi salam. Anatuambia siku moja baba yake alimuona kijana anatembea, yani alimuona mtu anatembea na baba yake hali ya kuwa amemwegamia mkono wake, yani kama vile ametegemea matembezi yake, anategemea akiwa ameukumbatia mkono wake. Imamu alichukia na kile kitendo alichokifanya yule kijana akimtendea yule mzazi wake. Imam Bakir anatuambia Imam Zainul Abidin hakumridhia mtu yule mpaka anaondoka duniani, kwa maana aliona ni hali ambayo anamdhalilisha mzazi wake mtu mzima, baada ya kuwa wewe pengine mzazi wako sasa ufanye kazi ya kumchukua mkononi, wewe unafanya kazi ya kumsumbua tena, ukawa ni mwenye kumpa uzito katika matembezi yako kwa ajili ya kumtegemea. Sasa Al-Imam Bakir anatuambia baba yangu alikuwa ni mwenye kukasirika na kitendo kile na kumridhia mtu yule mpaka ameondoka duniani. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilionekana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio zuri, kwa sababu tunasema maimamu makhalifa wale 12 wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawafanyi jambo kwa matakwa yao, pengine ni kwa sababu amekuchukia au hakupendi.
Wao wanafanya mambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na aweza akakuchukia isipokuwa utakuwa umemchukiza Mwenyezi Mungu, ndio maana na yeye hakutaka akuangalie na kile kitendo ulichokitenda wala kuona kwamba umetenda jambo la maana. Na ndugu zangu, tukiendelea, Al-Imam Sadiq alayhi salam anasema idha kana yaumul qiyama, siku ya kiyama itakapoingia, ikiwa mtu amemtendea wema mzazi wake, ameishi naye, anaishi naye maisha mazuri hapa duniani, anamheshimu, anamhurumia kama anavyotaka Mwenyezi Mungu tuwahurumie wazazi wetu. Sasa itakapofika siku ya kiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatoa kiziwizi ambacho amekiweka peponi, kutatoka kwenye pepo hiyo harufu ambayo atainusa kila mtu ambaye alimtendea wema au aliwatendea wema wazazi wake wawili, ila tu yule ambaye alikuwa hawatendei wema wazazi wawili, mtu huyo ataikosa harufu ile iliyotoka peponi. Kwa hiyo huwezi kunusa harufu ya pepo kama utakuwa umewaudhi wazazi wako na uishi vizuri na wazazi wako. Na wazazi wako ndio ambao watasababisha baraka za ulimwenguni hapa ziendelee. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi, ridhaa ya wazazi wawili iko pamoja, ridhaa ya Mwenyezi Mungu iko pamoja na ridhaa ya wazazi wawili, na ridhaa ya wazazi wawili iko pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ipo vipi ridhaa hiyo, ipo vipi pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakuja kueleza. Lakini sio kila ridhaa, kwa sababu wazazi wengine inawezekana wanachokuchukia nacho ni kwa sababu wewe umeacha kumtii yeye kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu kwenye jambo hilo ambalo alitaka aridhie kwalo ukilitenda. Sasa wewe ukulitenda kwa sababu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote tutakuja kueleza insha Allah. Kwa sasa tuendelee. Kwa hiyo hutaweza kunusa harufu ya pepo kama wewe hauwatendei wema wazazi wako wawili. Siku moja Nabii Allah Musa alayhi salam katika safari yake ambayo Bani Israeli wanatuambia kwamba alienda kwa Mungu. Nabii Musa alienda kwa Mungu, lakini alipofika sehemu hiyo ambayo Mwenyezi Mungu alimweka Nabii Musa, Nabii Musa anatuambia alikuwa amemwona mtu yuko katika arshi ya Mwenyezi Mungu, yani amezuiwa na kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akamuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba huyo ni mtu wa namna gani, ni mtu gani huyo ambaye amefunikwa na kivuli cha arshi yako? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjibu Nabii Musa alayhi salam akimwambia mtu huyu ni mtu ambaye alimtendea Mwenyezi Mungu, aliwatendea wazazi wake wema akiwa anamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malipo yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu wazazi walimridhia, basi na Mwenyezi Mungu alimridhia, hivyo yuko chini ya kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote yanatufundisha ni namna gani wazazi wetu tunavyotakiwa sisi kuwatunza na kuwapa kipaumbele kama Mwenyezi Mungu alivyowapa kipaumbele. Kwa mfano, tukija upande wa mama, siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, akajiliwa na mtu akamuuliza, katika hawa wazazi wawili ni nani anayetakiwa nimtendee wema zaidi ya mwingine? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akamwambia baba yako, mama yako, afwan. Akamwambia ni mama yako. Akamuuliza tena akamwambia ni mama yako. Akamuuliza tena akasema ni mama yako. Ya nne akamwambia ni baba yako. Kwa hiyo mama amepata tatu, lakini baba akapata moja. Kwa nini Mtume wa Mwenyezi Mungu alifanya hivyo? Ndio hapo tutakuja kuona hata Mwenyezi Mungu, yani anachokifanya Mtume kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha, Kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu hazungumzi mambo kwa matakwa yake, yani hazungumzi mambo kwa matamanio yake, kwamba ni kwa sababu tu yeye ameamua aseme, akaamua azungumze kwamba ni mamako. Hapana, ni Mwenyezi Mungu, ni wahai ambao anapokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba ni mama ndiye anayetakiwa kukirimiwa zaidi. Lakini hiyo haimaanishi pia umtendee maudhi baba yako. Mama anatakiwa umfanyie mema zaidi. Yani kwa mfano, una zawadi ambayo unaiona nikigawa kwa mama na kwa baba na mama, basi hii haitatosha, umpe kwanza mama yako. Lakini saa hizi unaweza ukakuta mtu pengine anamuogopa tu baba, kwamba anamuogopa, atampa baba, mama atamwacha. Mama zetu ni wenye huruma, unamkuta ni mwenye kuridhia, wala hana tatizo, na yeye anaendelea kusubiri. Lakini ilibidi tumpe kwanza mama, kisha siku nyingine kikitosha tumpe na baba, hata kama vitakuja vingi, kisha tukagawa mara mbili, tumpe baba na mama wote wapate. Hivyo ndivyo ilivyokuja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza namna gani mama zetu sisi wanavyopata tabu tukiwa, yani wakiwa ni wajawazito, tukiwa matumboni kwao, namna gani wanavyopata tabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Luqman aya ya 14 anatuambia tukamuhusia mwanadamu kwa wazazi wake. Ametuhusia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kama tulivyotoka kusema, Mwenyezi Mungu ametuhusia kuwatendea wema wazazi wawili. Lakini alivyotuhusia, kisha Mwenyezi Mungu akawa ni mwenye kueleza hali ambayo anakuwa nayo au wanazokuwa nazo mama zetu pindi sisi tunapokuwa matumboni mwao. Na jambo hili kwa kila mwenye akili analishuhudia. Unakuta Mwenyezi Mungu anasema hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahni, yani mama zetu sisi tulipokuwa katika matumbo yao walitubeba hali ya udhaifu, wakiwa kwenye udhaifu juu ya udhaifu. Sasa hivyo hivyo tutashuhudia mifano kadhaa. Kwa mfano, unakuta mwanamama ana afya yake, lakini akishapatwa na ujauzito kuna vitu ambavyo tayari kwake kuvila kwa sababu yako tu vinakuwa kwake yeye ni kero. Tayari vitu vile vinakuwa kwake amejiharamishia, havili akiwa anakutunza. Unamkuta mama pengine sasa halikuwa ali udongo, wala hana kawaida ya kula udongo, anakula udongo kwa sababu ya ule udhaifu tayari umeshamwingia, kwa kuwa sisi tuko matumboni mwao. Sasa sisi tungekuwa tunafananisha au tunachukua mazingatio haya, tunachukua hali hizi ambazo mama zetu wanakuwa nazo, hali ya kuwa tayari wametubeba, tumebebwa katika matumbo yao, tungeweza kuwaheshimu wazazi wetu na wala hatusingeweza kuwaongelea maneno ambayo yatawakera, kiasi ambacho yani inafikia mtoto anaongea maneno mpaka mzazi anabaki kujuta kwamba kwa nini nilimzaa. Kwa nini mzazi afikie mpaka aseme kwa nini nilimzaa? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua miongoni mwa watu kuna watu wenye kauli mbaya, kuna watu wenye tabia mbaya kwa wazazi wao. Unakuta katika mafundisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kitabu kimoja kinachoitwa Kalimati Rasuli, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kama mzazi angejua. Ndio maana unamkuta mzazi unamtendea maovu, kisha anakuambia mpaka najuta kwa nini nilikuzaa. Yaani umefikia daraja, yani umepitisha kile kiwango cha kumuudhi mzazi wako mpaka akafika akasema najuta kwa nini nilikuzaa. Sasa Mtume Muhammad anatuambia katika maneno yake, anasema kama mzazi angejua yatakayotokea kwa mtoto ambaye amembeba, basi inawezekana angefanya lolote ili mradi asizaliwe yule mtoto. Sasa hiyo ni siri ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana hakuwapa watu elimu hiyo kwamba mtoto uliyembeba atakuwa muovu au mtoto huyo uliyembeba atakuwa anakupiga. Kama ingejulikana, ingekuwa wazi vitu kama hivi, mama zetu inawezekana pia wangetumia dawa kwamba tusije kabisa ulimwenguni hapo.
Wasituzae ili wasipate hizo tabu, waendelee wao kupata raha katika ulimwengu, wasikerwe kwa ajili ya kuzaliwa kwetu sisi. Sasa mpaka mzazi anafikia hivi, mpaka mzazi anafikia kukwambia kwamba afadhali, yani najuta kukuzaa. Maneno haya wewe ukimsikia mzazi wako, kama una akili timamu zinazofanya kazi, inabidi umrejee mzazi wako umuombe, kwa sababu tayari utakuwa mpaka kuja kusema hivyo pia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakuwa umemuudhi kwa kitendo hicho, na maneno hayo tayari aliyasema mzazi wako ya kuonyesha kwamba amechukia kwa lile ambalo umemfanyia. Unakuja kukuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mzazi wa kike ametubeba sisi akiwa kwenye udhaifu, hali ya udhaifu. Unamkuta mzazi pengine hali chakula chochote isipokuwa embe. Hebu jifananishe wewe ikiwa kila chakula unachokula utakitapika, kila chakula unachokula utakitapika, lakini isipokuwa embe, ungejisikia vipi? Hakuna raha. Lakini hali ya udhaifu hiyo mzazi wako alivumilia akiwa amekubeba wewe mpaka ukafikia, na amekulea mpaka ukafikia umri uliofikia. Leo pengine unajipandisha mbele ya mzazi wako, unaona una pesa, unaona una mwili mkubwa, pengine mzazi wako aliyekuzaa pia hana mwili kama ulionao. Sasa hatujui ni kwa kiburi, yani hichi kiburi umekitoa wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu kama hao tayari ameshaahidi kuwatia katika moto na adhabu kali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa anabainisha hilo anasema bi'izzati wa jalali katika hadithi al-Qudus, akituelezea namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi sisi wanadamu tukiwatendea wazazi wetu ubaya, hapendi kuona kitu kama hicho. Mwenyezi Mungu anasema bi'izzati wa jalali, anaapa kutokana na utukufu wake na daraja alionalo, wa irtifai makani, na kuwa na utukufu wa hali ya juu alionao. Lau anna al-aqali walidayhi, lau mtu yule ambaye anamtendea uovu mzazi wake, mwenye kuwatendea uovu wazazi wake wawili, yamal bi amali al-anbiya, atafanya matendo ambayo ni matendo ya manabii jamii yote, yani uswali, pengine utoe zaka, uwe ni mwenye kufikisha risala, uyatende matendo kama haya, lakini ukawa tu unawatendea ubaya wazazi wako wawili. Mwenyezi Mungu anasema lam akbaluha minhu, basi matendo hayo ambayo atakuwa ameyafanya yatakayefanana na matendo aliyoyafanya mitume, ambaye atafanya matendo kama aliyoyafanya mitume, lakini akawa ni mwenye kuwaudhi wazazi wake wawili, basi Mwenyezi Mungu anasema hatayakubali matendo hayo. Kwa hiyo utakuwa amefanya bure. Ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akuhifadhi na kuhesabu ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa ukimwabudu yeye na kumcha yeye Mwenyezi Mungu mmoja, basi uwe ni mwenye kuwatendea uwema wazazi wako wawili. Ndio maana mpaka riwaya zikafikia kwamba kuwatendea wewe hata kama utakuwa uko ni Muislamu lakini mzazi wako ni kafiri, utatakiwa uwatendee wema wazazi wako wawili. Hiyo haihesabiki kwamba kwa kuzaa kafiri, kwa sababu ashakuwa ni mzazi wako. Vipi utaweza kusema ni kafiri? Lakini kwa leo unaona jambo la kawaida. Mtu pengine kwa mfano alikuwa kwenye madhehebu fulani akiwa na wazazi wake kwenye madhehebu hiyo, kisha akatoka kwenye madhehebu hiyo akaingia katika madhehebu nyingine. Unakuja kumkuta mtu anatoa kauli mbaya kwa wazazi wake, anasema siwezi kuungana na nyie makafiri. Sasa huo ukafiri wa wazazi wako tayari umewacha kwenye Uislamu, unawaita ni makafiri, huwezi kuwatendea wema. Haya, umesomea wapi? Kwa mafundisho ya Uislamu upi? Huu aliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au kuna Uislamu mwingine? Manake huu aliokuja nao Mtume Muhammad ndio huo. Utawatendea wema wazazi wako, watendee mema hata kama watakuwa ni makafiri. Lakini watakapokuambia tu Uende katika lile ambalo la kumshirikisha Mwenyezi Mungu, ndio sasa hapo umeambiwa na Mwenyezi Mungu hutaki kuwatii kwenye jambo hilo. Mwenyezi Mungu ameshaharamisha. Kama utavutwa na mzazi wako umwasi Mwenyezi Mungu, ndio hapo Mwenyezi Mungu kakupa ruhusa ya kutowatii wazazi wako wawili. Lakini kama anachokuambia mzazi wako kipo katika toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unatakiwa kubaki katika kuwatii wazazi wako wawili. Uwezi kuangalia kile uelewa wako ambao unao tu, hauna dalili kwamba ni mafundisho ya kidini, yani haujui, wewe unatenda tu kwamba ni kwa sababu umeelewa hivyo. Hapana, lazima uulize. Kama ni mambo kwenye Uislamu, kuna kwa mtu uliyejifunza nayo hayo matendo unayatenda, kuna mtu aliyekufundisha, muulizie daraja la wazazi wako wawili. Sio usije ukaamua kumbe upo kwenye maasi, unamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndugu zangu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tuwatii wazazi wetu wawili, kwani ni moja ya ibada ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka kwa sisi. Kuwatii kwetu wazazi, basi tutakuwa tumemtii pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini huo wema wa kuwatendea wazazi wawili na kuwafurahisha wazazi wetu wawili ni amri ambayo tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka. Ndugu zangu, kutokana na muda kwa leo tusimame hapa insha Allahu Ta'ala. Mada yetu ni ndefu, tukipata wasaa tutakuja kuiendeleza. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni mwenye utuwe ni wenye kuwahifadhi na kuwalinda wazazi wetu wawili, na wakati mwingine tutakuja kuangalia, je, wazazi hawa wawili tunawatii wapi na wapi, wakiwa hai tu au hata kama watakufa inabidi tuwatii. Insha Allahu Ta'ala tutakuja kuangalia hayo. Ila huna aktafi wa aqulu salamu alaikum wal afu.